Tu hapa Nigeria. Bana, kuna maajabu ambayo yanaendelea sasa hivi. Bana, kuna maajabu ambayo yanaendelea pale Nigeria. Bana, ndio kwamba mahakama
Imara
ya Kano ya mhukumu mwanaume mwaka mmoja.
wallahi
Bana, jamaa adungwa jela mwaka mmoja kwa utovu wa nidhamu hadharani.
anastahili makizima chanukia
Utovu wa nidhamu hadharani ndo upi?
kisha vidore
Sasa bana, mahakama ya Nigeria yo iliyoko eneo la Gyadi-Gyadi, bana, chini ya wenyekiti wa Jaji Hadiza Muhammad, ukipenda mwite Hassana, ndio kama imeweza kumhukumu Umar, jamaa anakwenda kwa jina Umar Hashima ambaye pia anajulikana kwa jina la utani kama Sulange.
osha mwili
Bwana Sulange ikafanya kipi? Kumbuka jamaa ambaye amefungwa mwaka mmoja ama ameweza kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kosa la utovu wa nidhamu hadharani. Baada ya kufanya nini? Ndio kwamba jamaa ameweza kuoga akiwa amevaa nguo za ndani za wanawake. Nguo za ndani za wanawake bana zimefanya Hashima ama ukipenda muite Umar Hashima aka Sulange bana kufungwa mwaka mmoja jela ama kuwekwa gerezani mwaka mmoja. Bana, mbali na kifungo hicho, mahakama pia bana imeamuru kama Hashima alipe fidia ya naira 20,000 pale kwa bodi ya udhibiti wa maudhui ya jimbo la Kano iliyomfungulia mashtaka kwa kuvunja maadili ya umma. Sasa bana, nashangaa kwani kuna shida kweli mtu akioga hadharani ama shida ni kuvaa nguo za wanawake? Shida ni ipi? Sasa bana, mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo ambaye ni Aba bana amekaribisha uamuzi huu akisema kwamba ushahidi ama ni ushindi wa maadili bana, huku akionya kwamba bana wananchi dhidi ya kusambaza matendo yasiyo na staha. Si amevaa nguo jamani. Bana, ndio hiyo tayari tumeshavuka boda, tumeshaangalia Nigeria bana, kumechimbika kama kawaida.